Tulipo mbele ya kipaza ama nini. Shout kwako unaifuatilia the sketch in sketch, by the way ini Mlela Digital, na mimi ni Mlela kutokea pande zile zile za kule ambazo zijui. Sketch yetu leo tunamwangalia mwanadada ambaye ni Tyla, mshindi tuzo msanii bora barani Afrika. Oya, dada ametisha kinyama, amewaangusha wengi, wakina Ayra Starr, wakina Burna Boy, wakina Diamond Platnumz, lakini wengine wengi kibao. Tyla amezaliwa Johannesburg tarehe 30 Januari mwaka 2002. Ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo zake kutoka nchi hiyo ya South Africa. Mwanadada huyu alizaliwa na kukulia Johannesburg. Alisaini Epic Records mnamo 2021 baada ya mafanikio yake makubwa kinyama ndani ya wimbo wake wa kwanza aliyoutoa na kuuachia mwaka 2019 ambao unaitwa Getting Ready. Utafute usikilize. Tyla ndiye msanii mwenye umri mdogo barani Afrika kushinda tuzo ya Grammy na pia amepata uteuzi wa tuzo za BRIT na tuzo za Soul Train Music, tuzo za Mobo na tuzo mbili za music kutoka katika nchi yake hiyo ya South Africa. Amekuwa ni malkia wa piano, yaani mchanganyiko wa piano pamoja na ama piano ne. So mfuatilie. Na usiku wa jana, yani kuamkia leo tarehe 11 Novemba, Tyla Star ametangazwa kuwa mshindi wa tuzo tatu ambazo katika tuzo hizo tuzo za MTV EMA ambazo zimetolewa 2024, yani yeye ndo mshindi wa tuzo hizo tatu kutoka barani Afrika. Tukumbuke tu na Diamond Platnumz alituwakilisha vizuri sana mwaka jana, alikuwa ni the best African act kama alivyoshinda mdada huyu. Katika tuzo hizo tatu, Tyla ameshinda tuzo ya Best African Act, lakini pia ameshinda tuzo ya Best Afrobeat, lakini pia kuna tuzo ya mwisho na ya tatu ambayo ameshinda Best R&B. Tyla wakati anatoa hotuba yake kuishukuru jumuiya inayomzunguka yani mashabiki zake, amesema kitu kimoja hivi, ameishukuru familia pamoja na mashabiki. Amesema jamani, sasa hii imezidi na ni kubwa sana sana sana, ni kitu cha pekee kuwa hapa. Nataka kuitoa zawadi hii kwa ajili ya Afrika, nataka kuidhamiria zawadi hii kwa nyota wote wa Kiafrika kabla yangu ambao hawakupata fursa hizi kuzipata. Hii inapendeza sana kutoka Afrika kwa ulimwengu. Ameshukuru na kuitoa zawadi yake kwa Afrika, yaani bara la Afrika, na kuwashukuru wale wote waliomtangulia ambao hawajaweza kubahatika na kuipata tuzo hii, lakini yeye ametoa zawadi kwa ajili ya bara lake la Afrika. Ikumbukwe kuwa amewapiga chini Ayra Starr, Diamond Platnumz, lakini pia kuna wasanii kibao wengi wa Afrika unawajua wewe. Ameibuka yeye kuwa kama mshindi, na si mshindi tu wa msanii mpya, lakini umeona kuna the best African Act, best Afrobeat na best of R&B. Mdada huyo mwenye miaka 20. Oya, unyama sana, unyamwezi. Shout kwako unaifuatilia sketch. Mimi ni Mlela na ni sketch.